Urudia maneno nitakayoyasema. Kwanza tunaongea kwa lugha ya Kiarabu. Hii Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, ndio lugha ya mtume wetu wa mwisho, mtume wenu, sio mtume wetu tu, wetu sote. Sema ashhadu,
Ashhadu
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu, rafiki yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa tuko Nairobi bado katika maeneo ya Jacaranda, Kayole. Vijana wa siku hizi wanasema Kayombo Tole ama karibu na Soembe Teto. Naona hapa karibu nami kuna karibiani tu kuna watu tu wanataka kujua kuhusiana na kile ambacho kimetuleta hapa, ambacho ni maelezo kuhusiana na dini, kusemezana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dada, kwanza tujuane. Naona unajua wasichana wengi wapendi kuulizwa maswali. Kwanza unaitwa nani wewe?
Ann.
Ani.
Yes.
Na wewe una dini?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Okay, naona kuna marafiki zako hapa. Tujuane tu kwa majina. Unaitwa nani?
Mary.
Mary. Na huyu mwingine?
Lucky.
Lucky. Ni Wakristo wote?
Ndio.
Okay. Sasa leo mko na swali kuuliza Muislamu? Wewe unakaa huwezi kosa swali wewe.
Mimi mngenifunza tu kuhusu maneno ya Idi.
Idi. Ah, sawa, nitakufundisha kidogo tu dakika moja alafu nitakufundisha. Brother, unaitwa nani?
James Junior.
Na wewe pia ni Mkristo?
Ni Idi.
Idi. Idi, huyu amesema Idi. Idi sikukuu ama wewe ni Idi independent?
Independent.
Okay. Sawa. Sasa sisi Waislamu kama alivyoniuliza tuko na sikukuu mbili. Kuna Idi inaitwa Idul Fitri na kuna Idul Adha. Idul Fitri huja baada ya Waislamu kufunga mwezi wa 9 wa Kiislamu unaitwa Ramadhan, na Idul Adha nayo huja baadaye, ambapo hii inamaanisha kuchinja, ni Idi ya kuchinja. Huwa tunachinja kwa ajili ya kujikumbusha jinsi Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha nabii wake Ibrahim achinje mtoto wake. Hiyo story iko ndani ya Bible, najua mnajua. Lakini Mwenyezi Mungu alimkomboa ule mtoto kupitia mnyama. Kwa hivyo sisi huchinja mnyama kujikumbusha vile alivyofanya baba yetu wa imani anaitwa Ibrahim. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kwani wewe unasherehekeaga nini?
Christmas.
Na wewe umesema ni Mkristo.
Ndio.
Asa labda mmefundishwa wapi Christmas, labda kwenye Bible?
Tuna celebrate the birth of Jesus.
Imeandikwa kwenye Bible ama ni
Kwa kwenye Bible.
Okay. Acha nikupe kitabu. Aya. Naona marafiki zangu washaanza kuingia ingia. Karibuni sana. Sasa chungana na mwangaza. Aya, shika hii. Hii hebu ni kitabu gani hicho?
Bible.
Hiyo ni Bible.
Yeah.
Hebu toa hiyo Christmas sasa, hiyo mnasherehekea. Watoto mwende nyumbani kwanza. Mwende nyumbani. Ati?
Genesis.
Unatafuta Genesis Yesu kuzaliwa?
Hapana, well, about creation Genesis. Kaini ya Kiswahili mimi sielewangi.
Wewe uelewe Kiswahili? Unaelewa?
English, Kiingereza.
Wewe sema tu verse nitakutolea.
Haya, kabla okay, sikizeni watoto. Najua mimi ni mwalimu. Watakusaidia.
Inakuwa
Anatafuta. Unaitwa nani kwanza brother?
Calvins.
Na hapa hawa wamesema wanasherehekea kitu kinaitwa Christmas. Kwanza wameniuliza kuhusiana na Idi. Nikawaeleza, alafu akaniambia wanasherehekea Christmas. Nikawauliza Christmas imeandikwa ndani ya Bible au wanafuata tu? Sasa wewe umewahi kuona Christmas ndani ya Bible?
Hapana.
Oh, asante sana. Lakini kuna sikukuu moja nimeiona mimi kwenye Bible yenu. Hebu kuna sikukuu hapa imeandikwa hapa. Hebu fungua Kumbukumbu, Deuteronomy. Alafu yeye mtoto nasema hujui Kiswahili. Hebu fungua 16 hapa, 14. Fungueni, Mary akusaidie. Marafiki zangu hamjambo? Tumetembea tena. Kama kuna mtu ako na swali pia anaweza kuniuliza au pia akasaidia. Haya, 16, 14 inasemaje?
14. Kai pole pole.
14 inasemaje? Hebu nani atasoma? Ni Lucky ama ni Mary? Wewe Mary, wewe ndo nimekuchagua wewe, maana naona uko na sauti kubwa kidogo.
Ngoja.
Mshikie hapo wewe Lucky. Nitakushikia usijali eh.
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa
Sasa hao wote waliotajwa watafurahi katika nini?
na mumewe walio ndani ya mlango yako.
Hata hapo sawa, wanasherehekea, wanafurahia kitu gani hapo?
Kitu gani?
Nawe eh?
Idi. Nawe utafurahi katika Idi yako.
Eid ni sikukuu ya kina nani?
Waislamu.
Waislamu eh? Kwa hivyo tumepata sikukuu ambayo imeandikwa hapo ni ya kina nani?
Waislamu.
Ah, sawa, umezubaa. Sawa sawa sawa. Ni shika, tuambie hii ni kitabu gani hiki?
Kumbuko la Torati.
Ni Qurani ama ni Biblia?
Biblia.
Imetaja sikukuu ya kina nani?
Waislamu.
Waislamu eh? Hii ndio Qurani hii. Unaona hii? Hii ndio Qurani sasa. Wewe nani ako na swali? Tukiendelea hivyo polepole polepole. Uko na swali rafiki yangu?
Sina swali.
Ningependa kusilimu.
Eh.
Nataka kuwa Muislamu.
Eh.
Ah. Alhamdulillah. Sasa utarudia maneno nitakuelekeza. Na nyinyi pia msikilize. Kusilimu, unajua mnadanganywa huko. Eti kusilimu sijui upigwe na nazi saba kwa kichwa. Ndo mnaogopa. Eti sijui wekwe mayai boy. Mnasikia story story eh? Kila mmoja amesikia story story hapa. Hebu nani anaweza kuniambia moja alisikia? Wewe. Umewahi kusikia story eti ukitaka kusilimu ufanye nini?
Si tuliambiwa kwa wanawake ustahili kuvaa nguo ilionyesha.
Ah, hiyo ni sawa. Ukisilimu kwanza wewe tuna nyinyi nyote kina Mary huyu ni Mariamu huyu, Lucky, nyinyi nyote mnavaa nguo nzuri ambayo inaficha viungo vyenu. Sawa? Maana urembo yenu ni mpaka siku ile utaolewa uende uonyeshe mume wako. Sawa? Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Maana hawa vijana sio wazuri sana pia. We rafiki yangu njoo huku kwanza wewe. Usikae nyuma sana ya Mary hapo. Njoo huku. Eti unasema vijana ni wazuri?
Wazuri sana. Siku hizi tulireform, tunapiga kazi yetu.
Hebu ambie jina lako.
Mi naitwa Bush.
Bush.
Ivan Bush ama Kisaka.
Kisaka. Nimekumbuka hilo jina Kisaka, tulikutana hapa. Sasa huyu anasema angependa kuwa Muislamu. Hebu niambie kwa nini ungependa kuwa Muislamu?
Nimesikia mko na sikukuu kwa Bible.
Umesikia tuko na sikukuu kwa Bible. Sasa hiyo ndio imekuvutia.
Ndio.
Alafu kuna kitu kingine unajua kuhusiana na Uislamu?
Ah.
Subiri kidogo, utasilimu sasa hivi. Sawa? Ama ngoja nimsilimishe kwanza msikie vile mtu anasilimu, eh? Najua ukiona mtu huyu ni mtu mzima, ukisikia ameamua tu kusilimu sio kwamba tu ni sikukuu imemvutia, lakini imemshangaza. Kumbe Christmas kwenye Bible hakuna, lakini kuna nini? Kuna Idi.
Na
Lakini kama iko pia mnaweza kunisaidia.
ndio nauliza kuna kitu ambaye
Njoo mzee wangu, njoo rafiki yangu, njoo huku.
nataka
Njoo ulize huku.
kujua, hata kama ni kwa bunge ya kwenu, eh?
Njoo kwanza. Ngoja tusalimiane kwanza. Tusalimiane kwanza. Nitakushika.
I'm very sorry.
Simama hapa.
I'm very sorry to talking to you na everybody to
Mzee, ngoja kwanza. Subiri kwanza, subiri. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Mzee, hujambo?
Sijapo.
Kwa nini unayumba
Mi ni mzee mzuri na mi ni mzee wa mtaa.
Subiri kwanza. Umekunywa pombe?
Mi nakunywa pombe na si ati nakunywa pombe kwa ajili ya makosa, na si ati ni ya kurushiwa mpaka na wazazi, na lakini na sio na ubaya na sina ubaya na mtu.
Sasa subiri kidogo. Ulikuwa unasemaje?
Na mi kitu ile ningetaka kuuliza, hata kama ni wewe, hata dakika hiyo ingine niulize, hata kama ninaingia kwa hii dini yetu mpaka saa hiyo ingine nimuulize, niko upande wa hata wa mbunge mpaka saa hiyo ingine, mpaka saa hiyo ingine niulize
Ulikuwa unasemaje? Ngoja sasa ingine tuongea sasa ingine. Sasa subiri kwanza, subiri ni kwanza. Mzee subiri.
nyinyi mpaka saa hiyo ingine na sina ubaya. Nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe katika dini yenu inakataliwa juu ya nini?
Sawa. Mzee, unaona mzee pamoja na kuwa ameonja.
Na si ati na ubaya, mimi ni Mkristo.
Umeuliza, sasa tulia. Sasa tulia Mkristo. Tulia. Mzee mzuri sana, isipokuwa umeonja kidogo lakini umeuliza swali la maana sana. Sasa utulie.
Hata katika ile buga hata tulikuwa naye mpaka saa hiyo ingine walikataa ile nyama, eh? Na ndio wakasasa kuthibitisha mpaka hadi mpaka saa hiyo ingine, na sijui walikataza juu ati sijui walirushiwa mapepo mpaka saa hiyo ingine hapa juu ya nini?
Sawa, sawa, sawa.
Na
Haya, sawa, tulia mzee. Sasa ngoja usikie majibu.
tunawapenda
Sasa subiri usikie majibu. Asante kwa kutupenda.
na si ati tunawadharau,
Pia sisi sio subiri.
tunawadharau, tunawapenda, eh?
Huyo sawa.
Tunawapenda, lakini
Ameuliza swali lakini swali lake msichukulie tu kwa mzaha, sababu pia kuna mwingine atajifunza hapa. Kwa nini Waislamu hawali nguruwe? Kuna story zinapita mtaani.
kwa hivyo ndio ningetaka kujua hata
Sasa mzee umefanya vizuri. Subiri hapo, subiri hapo. Huyu amesema anataka kusilimu. Katika Uislamu huwa hatucheleweshi mama mangapi? Ukisikia Muislamu amekufa, akifa asubuhi, sisi jioni tushamalizana na story ya mazishi, sawa? Unless kuna dharura. Ukisikia mtu anataka kusilimu, hatumwambii njoo kesho ama Sunday ama Friday, hapo hapo. Watu wawili wamependana, wanataka kuoana, wazazi wameridhiana, wamepeleka posa, wamekubaliwa, wanafungishwa. Kama mmekutana leo na mmeridhiana, hata leo mnaoana. Hii mambo ya come stay 2 years, 3 years, mtu anakula fare yako, anakula fare yako, mwisho anahepa, hiyo hakuna hiyo. Sasa wewe umesema unataka kuwa Muislamu. Rudia, fanya hivi. Hivyo. Sasa muangalie vile mtu anasilimishwa, msidanganywe, sijui anapigwa na nazi. Urudia maneno nitakayoyasema. Kwanza tunaongea kwa lugha ya Kiarabu. Hii Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, ndio lugha ya mtume wetu wa mwisho, mtume wenu, sio mtume wetu tu, wetu sote. Sema ashhadu,
na mtu yoyote akifanya usharati
Ashhadu
ashhadu
akiwa hata kama ni upande
ashhadu
an la
wa
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ni Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala si mwana wa Mungu, wala sio Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala si mwana wa Mungu, wala sio Mungu.
Sasa hiyo ndio kuwa Muislamu bwana. Sababu huyu mtu zamani alikuwa anaamini Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Sasa wewe katika Uislamu kuna majina mengi mazuri mazuri. Kuna jina ungependa kuitwa ama tukuchagulie?
Hmm?
Naam. Kuna majina ya Kiislamu na sio lazima ubadilishe, lakini ukitaka vizuri utafute jina ambalo ukitaja tu watu wanajua huyu ni ndugu yetu Muislamu. Kuna majina mengine mazuri na kuna majina mengine ajabu ajabu. Ati ulisema unaitwa nani?
James.
James.
Mm.
Sasa James si mnasema ni Yakobo.
Yeah.
Sasa wewe ni Yakubu. Sawa?
Sawa.
Yakubu. Hilo jina liko sawa kabisa. Huyu ndo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Waislamu huwa tunapenda sana sana majina ya mitume na kuna wale masahaba, yani kama wanafunzi wa mtume wetu, majina mazuri mazuri.
Wale
Sasa nitaonyesheni ya majina kwenye kitabu chenu. Mzee ameuliza swali na usiondoke. Mzee ameuliza swali, kwa nini Waislamu hawali nguruwe? Naomba Mkristo mmoja ajitolea aje kunisaidia kusoma hapa. Mmoja tu, msomi mzuri. Ehe, asante sana. Unaitwa nani?
katika hata upande wa Yakobo
Naitwa Evans.
Evans. Hebu mpe Evans Biblia. Nifungulie, naanza na kitabu chenu. Kuna watu waliniambia, hebu wao ukigusa gusa Biblia sana kwa sababu watu wengi wanasoma Biblia na hawaijui Biblia. Hebu soma kwanza Torati. Hii ni Torati 14:8.
wakati hata Yakobo
Na kama uko na kalamu pia unaweza andika. Ukifika home unaenda unaangalia kweli ni tulivyosoma ndivyo au sivyo. 14:8 inasemaje?
Ngoja niangalie. Kuanzia 8. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenyu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiguze.
Unasikia eh? Amesoma vizuri. Anasema na nguruwe kwa sababu amepasuliwa kwato na hacheui. Si mnaamini ni maneno ya Mwenyezi Mungu?
na ukiendelea,
Mzee wangu subiri kwanza. Subiri. Biblia inasema huyo ni najisi kwenu. Mzee ameniuliza mbona hamli? Biblia imesema huyu mnyama ni najisi. Najisi mnajua ni nini? Ni uchafu. Kama vile mtu ameenda haja iwe mdogo ama kubwa, hiyo ni najis. Ikiwa iko kwenye nguo, ikiwa palipopote ni najis. Na ndio maana unaambiwa hata choo ichimbwe chini kabisa, ule uchafu uende huko, kwa sababu ni najis. Sasa Muislamu hafai kula najis. Na Biblia yenu imesema ni najis. Sasa Qurani yetu nayo sisi tuliokubali kufuata Qurani. Na mara nyingi nasema hii Qurani sio ya Waislamu tu, ni ya watu wote. Muisome, muifuate. Muwe Waislamu. Qurani,
lakini nyinyi
mzee wangu ubarikiwe na Mwenyezi Mungu sana.
munaisoma kwa upside down
Subiri kwanza. Aya.
hivyo
Mzee, yani mzee namiminia sifa kumbe alafu anaharibu eh?
hapo kulingana na vile iko inasema nyinyi wenyewe
Asa ameharibu. Ah, subiri mzee. Tulia. Mzee tulia kwanza. Mzee. Ah, sasa mzee umeuliza swali. Ona. Ona.
nyinyi mutalaaniwa
Hebu mrudisheni nyuma kidogo. Mzee rudi nyuma kidogo. Simama hapa hivi.
kubafu
Enda. Ah, sawa, sawa. Ameshaelewa. Ashajibiwa. Haya. Sasa sijui nani, hebu nisaidie tena. Tunasoma Qur'ani. Umewahi kuona Qur'ani?
Nishaiona lakini sijasoma bado.
Hujasoma bado. Haya. Hii inaitwa Al-Maida, ni sura ya 5. Si kwenu mko na Genesis, mko na Exodus, mko na vitabu vingine kama kina Mathayo pia, si ndio eh? Sasa hii inaitwa Al-Maida, meza iliyoandaliwa. Al-Maida ni meza iliyoandaliwa.
Mnakumbuka kuna kitu kinaitwa The Last Supper, Yesu alikula na wanafunzi wake. Kwa mujibu wa Qur'ani, wanafunzi wa Bwana Yesu pia walikula meza ambayo iliandaliwa, lakini hapa chakula hakikupikwa na mtu pale, kilishuka kutoka mbinguni. So hiyo meza hiyo iliyoandaliwa kwa Yesu na wanafunzi wake inaitwa Al-Maida. Ndio maana pia Qur'ani iko na sababu imezungumzia hiyo story hapa. Haya, soma 5 aya 3.
Kuanzia ngapi? 5.
5 hii 3 aya 3 soma.
Mmeharamishwa
Mmeharamishiwa.
nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Mmemsikia lakini ama sauti iko chini?
Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kilichokufa kwa
Mwenyezi Mungu. Kusongeka koo.
kusongeka koo na kilichokufa kwa kupigwa na kilichokufa kwa kuanguka na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mengine.
Kupigwa pembe. Na mengine. Yaani katika Uislamu huwa hata ukiangalia kwenye vichinjio vingi wanaochinja, wanaoruhusiwa kuchinja na serikali ni Waislamu, si ni kweli? Ndo inaitwa halal. Lakini kama hajachinja Muislamu kunasemekana ni haramu. Na ndivyo ilivyo. Sasa hapa kwenye Qur'an sisi tumeharamishiwa kula nyamafu ya mizoga mizoga. Umekuta tu mnyama hujui katoka wapi, wewe unachinja tu. Amekufa unaanza kumtoa ngozi. Hiyo haifai. Na damu, kunywa damu, kula damu imekatazwa. Na nyama ya nguruwe na mnyama yeyote ambaye labda amejinyonga ukakuta amekufa, hukuwahi kumchinja, umekuta tayari amekata umeme, tunasema ni mfu. Iwe amepigwa pembe na mwenzake amekufa, pia hufai kula. Lakini kuna marafiki zetu wengine hawajali, ng'ombe amejinyonga, wanasema ipotee, leteni panga. Si haiwezi potea hivyo, si mnasema hivyo? Hey, sasa hiyo sisi Waislamu hatuli. Hatuli.
Niulize swali.
Kwanza tuambie unaitwa nani?
Naitwa Silas.
Na we ni mtu wa imani gani?
Mi ni Christian.
Ni Mkristo. Uliza swali.
Nilikuwa nauliza sasa, umesema nyama yenye mfu yenye hamjachinja mwenyewe. Sasa nikuulize, ile yenye imenunuliwa kwa bucha, hii hamjachinja, hiyo umeruhusiwa kukula?
Tunajua imetoka kwa kichinjio ambacho Muislamu amechinja.
Kwa ya amechinja ndio mnakula, lakini
Hata Mkristo lakini amenunua kwa kichinjio ambayo tunajua the main abattoirs kama slaughterhouse kama ya Dagoretti, sijui ya kule Njiro, ni Waislamu. Kwa hivyo sisi tunakula tu.
oh, ni sawa. Nilikuwa na hiyo ndio ilikuwa inanichanganya kidogo.
Ngoja sasa wewe rafiki yangu nikuongeze aya moja hapa uwasomee hawa. Alafu pia nasubiri maswali kutoka kwenu. 610 na ngapi? 618, 121. Wewe umewahi kuiona hii Qur'an?
Nimewahi iona tu.
Umewahi kusoma au kusomewa?
Ah, bado. Nimewahi somewa.
Okay, sawa. Sasa nataka ujisomee leo. Shikilia kidogo hii karatasi isiende na upepo. 621, soma kwa sauti nzuri.
Okay. Wala msile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu, yaani vilivyokufa wenyewe.
Mwenyezi Mungu.
Maana kula huko ni uasi, na kwa yakini mashetani
Uasi. Yakini mashetani. Wafunulia
wanafunulia marafiki zao kubishana katika mambo namna haya yasiyokuwa na maana.
kubishana nanyi namna haya maana, na kama mkiwatii
Mtakuwa washirikiana.
washirikina. Unaona sasa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na nani mwingine ako na swali? Nani mwingine? Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony.
Sisi Waislamu tuko hapa kwa sababu ya kujibu maswali yenu ambayo hamjapata fursa ya kuuliza Waislamu. Ungependa kujifunza chochote, kuuliza, ulisikia maneno, unataka kuhakikisha, niulize swali.
Naweza kuuliza swali moja. Sasa nisilimike saa hii. Na mimi nilikuwa na imani nyingine tofauti. Sasa Mwelekeo gani? Nani atanielekeza ndio nichukue hiyo njia ingine?
Asante sana. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa madrasa. Na madrasa kuna watoto wadogo, kuna watu wakubwa. Ukisilimu misikitini huwa kuna hizo darasa zinaendelea. Unafundishwa, kuna imamu ama kuna ule unasikia ustadhi anakufundisha vile Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa. Ndio tunajua Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa ni mmoja, lakini kuna vitu unaweza ukafanya ukawa unamkosea Mwenyezi Mungu. So huko ndani utaambiwa hii haifai, kama vile ameuliza huyo mzee, japo ni mlevi lakini ameuliza swali la nguruwe. So ukienda msikitini ndio utafundishwa vitu vingine kama hivyo, usile hii, usile riba, usizini, ukifanya hivi pia ni makosa, hii ni dhulma. Unaona, ukifanya hivi ni dhambi, ukifanya hivi utapata thawabu. So utafundishwa. Wala usione umezeeka siwezi kusoma. Mpaka sisi bado tunasoma. Unaenda unakaa chini ya mwalimu anakufundisha. Hivyo ndivyo ilivyo. So ukitaka kusilimu karibu sana, ni free of charge. Unaona hata huyo amesilimu na hajatumbukizwa kwa maji ama kupigwa makofi ama kupigwa na nazi vile mnadanganywa. Ni hivyo tu, unakiri kwa kinywa chako baada ya kuamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Waislamu hawana miungu miwili, mitatu, minne, ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Hivyo tu. So ukisikia mtu anachukia Waislamu, sijui huwa chuki inatoka wapi. Wakati sisi imani yetu iko wazi, ni ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na kuamini mitume yake. Labda nyinyi ndo mniambie, mbona hamjawa Waislamu? Labda kuna kitu ambacho huwa hukipendi ama hakijawahi kukuvutia katika Uislamu, labda kinafanyika huko na kimekuudhi au hakikupendezi. Kuna mtu aina hiyo? Labda wewe uko na maoni?
Hapana.
Una maoni?
Ndio.
Na wewe?
Bado sina.
Hakuna mtu mwingine ako na swali hapa? Kama rafiki yangu umeshika Biblia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla, mimi Muislamu mwenzenu.
Huyu ni Muislamu mwenzetu. Barikiwe sana Abdallah, na Mwenyezi Mungu akuzidishie wema. Uko na swali? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Swali gani uko nalo?
Swali langu nauliza, nyinyi, wewe ni Muislamu, nimepata binti Muislamu, mimi ni Mkristo. Naweza mbadilisha kutoka Uislamu kuja Mkristo?
Kwa nini umbadilishe? Kwanza nani alitoa amri ya watu kuwa Wakristo?
Hiyo swali langu, hiyo ni swali langu. Unaweza juni umepata mke, mpendana, unaweza mbadilisha ama?
Kusema kweli, kuna baadhi ya Waislamu wametoka katika Uislamu wakafuata wapenzi wao katika dini nyingine, na ni makosa, ni haramu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka muwe Waislamu nyote nyinyi, bimaana muwe wanyenyekevu. Uislamu ni unyenyekevu, sio kumnyenyekea mtu fulani labda kwa kuwa labda ana kitu unanufaika kwake. Ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu huyo ndiye anaweza kukunufaisha, ndiye anaweza kukudhuru. Mwenyezi Mungu tu. So wewe ukiniambia unamtoa mtu katika Uislamu, ina maana unamtoa katika unyenyekevu, unampeleka kuabudu miungu mingine ambayo yeye hakuwa anaijua hapo mwanzo. Sijui mnanielewa mpaka hapo.
Ya swali lako sijalipata, lakini
Narudia, dini anayoiridhia Mwenyezi Mungu ni Uislamu kwa mujibu wa imani yetu na kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Sasa wewe umemtoa msichana wa Kiislamu katika Uislamu aja kufuata wewe katika Ukristo. Wewe ili umfanye huyo Mkristo na wewe pia kuwa katika Ukristo, nani alikuamrisha wewe Mkristo katika dini inaitwa Ukristo?
hii dini for example nimelelewa nayo kama jinsi vile alivyoendelea nayo na Uislamu wake. Umenipata? Sasa kati ya hapo mmesema so inafaa nimfuate kwa Uislamu.
Katika dini ya haki. Alafu unaona, subiri subiri tuelewane kidogo. Unaona vile nimewakusanya hivi tumeanza kuzungumza, nimeona kuna biashara nyingine imeanza hapa. Yaani jamaa kaja tu kuleta biashara hapa hapa. Na naona kuna wale wamejitenga wameenda kusikiliza, sio vibaya. Na kuna wale ambao mmeamua kunisikiliza. Kwa hivyo ili tusiinterfere na hawa ama wasiinterfere na sisi, kusiwe na conflict. Naomba tusogee mita 10 pale ili tuweze kuelewana, maana sauti zao pia itakuwa inatusumbua, si ni kweli? Kwa hivyo naomba mje hapa tuweze kuelewana vizuri. Hapo sawa, hapo sawa kabisa. Sasa nafikiri tumeelewana. Wewe umesema wewe ni Mkristo kwa sababu ulizaliwa katika Ukristo na ukainukia.
Na hilo ni jambo la kawaida kabisa. Kuna watu wengi ni Wakristo kwa sababu wao walilelewa katika Ukristo, na wapo wengi ni Waislamu kwa sababu waliinukia katika Uislamu labda kama desturi tu, lakini hawajasoma dini zingine, wanaamini kitu gani. Lakini wao wana bahati nzuri kwa sababu wameinukia katika dini ambayo ni sahihi. Sasa bahati mbaya ni mtu kama wewe umeinukia katika Ukristo, lakini huna maandiko ambayo umefundishwa mpaka umefikia hapo kwamba kuweni Wakristo. Umewahi kuambiwa?
Sijawahi
Sasa si unaona. Sasa ngoja nikutolee katika hii Qur'ani usikie vile Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 6 aya 126. Na Uislamu haukuanza na Mtume Muhammad vile mnadanganywa. Hii Biblia yenu, Abdallah waendelee kushikilia Hii Biblia yenu hii imejaa Uislamu ndani yake, isipokuwa maneno mengine yameondolewa ondolewa, mengine yakaongezewa. Ndio maana mtakuta mambo hayaendi vizuri kama vile Waislamu wanavyofanya, lakini mengi utayakuta hapo ndani. Sasa kwa sababu wewe ni mtu unajua kusoma, hebu nisomee hii 6:126 hapa hapa na hii
hapa.
hapo
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako
iliyo.
iliyo nyoka.
Hebu rudia tena tena, ongeza ka volume kidogo.
Na hii ni dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako nyoka.
wako iliyonyooka, yani the straight path. Ndio maana hata hii channel yetu ukienda pale YouTube inaitwa Straight Path, njia iliyonyooka.
Kwa hivyo
Dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sisi hatupendi mambo ya kona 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 kona, kudanganya watu nini. Hii ndio njia iliyonyooka, hiyo ya unyenyekevu.
jibu sasa, jibu hatuwezi oana.
Hiyo sasa nani atafungisha hiyo ndoa? Nani anafungisha kwanza? Pastor ama?
Ni pastor
Wewe ukimchukua kama akikubali kukufuata, sikia. Wewe kama una msichana Muislamu na umempatia maneno mpaka umemuingiza box yako ambapo mimi sijui, amekubali kukufuata, sina maana ameacha Uislamu amekufuata wewe. Hasa hata ukimpeleka huko kanisani, pastor wenu atafungisha tu. Lakini Kiislamu kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu hakuna ndoa baina ya Mkristo na Muislamu.
Ina maana haiwezekani.
Haya, haiwezekani. Wewe unatakaje?
Sababu
Unataka kuoa?
ni kweli sasa binti inawezekana shampata, lakini sasa ushaniambia haiwezekani kumtoa kwa Uislamu kuja
Ushampa? Lakini inawezekana wewe utoke huko uje huku. Kwa sababu dini ambayo tumeona ni njia Mola wako iliyonyooka ni gani?
Nataka tuende pole pole. Ni kwa nini yeye anitoe Ukristo anipeleke Uislamu? Sababu ni gani?
Kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu.
Na Mkristo,
Sasa wewe unisaidie, wapi Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu?
sababu kulelewa nayo inakuanga haki ya kibinadamu. Kuna mtu ako na uwezo wa kwenda mahali anavyotaka kuomba maombi yake.
Ngojea, niko na swali kwa huyu.
Haya, subiri kidogo. Kwanza subiri, kabla hujauliza swali.
Amesema Islamu,
Naomba tujuane kwanza. Jitambulishe tukujue.
naitwa Wycliffe Atema.
Wewe ni mchungaji au ni muumini wa kawaida?
Mimi si mchungaji wala mi ni mtu tu hivyo. Niko na swali.
Kuna mtu anauliza kama ni mlevi au ni mtu.
Mimi tangu nizaliwe sijai kunywa pombe.
Mshapata jawabu. Na ni Mkristo eh?
Mi ni Mkristo na mimi niko na swali.
Sawa, endelea.
Umesema Waislamu ndio njia ambayo inaeleweka. Ni
Nimesema hivi, subiri. Naomba turudie. Naomba turudie.
imenyooka.
We mwenyewe usome alafu ndio uweke hoja yako. 126 soma vizuri.
Haya, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Bila shaka tumezipambanua aya
Namna hivi.
namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Asante sana. Umeelewa eh? Ni mimi nimesema ama ni Qur'ani?
Ni Qurani, ni venye mimi naweza kuja na Bible tena na iseme hivyo ingine.
Sasa iko hapa, wewe toa Bible yako, uko na unaruhusiwa kutoa maandiko yako kwamba na hii dini ya Ukristo ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Mwenyezi Mungu, ndio dini ya haki, ndio dini ya kweli. Unaruhusiwa, hapa tuko free. Na ndio maana hata katiba ya Kenya inaruhusu kuna freedom of worship. Na katika Uislamu pia, Uislamu una respect watu wa imani zingine. Ndio maana hakuna kumtoa mtu katika imani yake kwa lazima, ni hiari yako.
Mimi niko na swali ambayo inanisumbuanga na ndio inafanya nisipende Waislamu. Na kuuliza kama we Muislamu, nyinyi Waislamu uamini mkienda kuua watu mkufe wengi, nyinyi huenda mbinguni? Hilo ndio swali langu. Juu mimi nimesikia Waislamu wengi wakisema, let's say wewe ukiwa Al-Shabaab ukuje ulipue watu mkufe nao hapa town, wewe utaenda mbinguni. Ni ukweli?
Ulisikia na Waislamu au na Wakristo?
Nilisikia na sijui Korana hii ama
Wewe sikiza, sikiza, subiri. Nataka uwe mkweli. Si tuko free kuuliza swali. Tuko free kuuliza swali, wala usione haya kuuliza swali. Usiogope. Huyu anauliza swali.
yeah,
Waislamu mumeamini kwamba ukiua watu wengi unaenda mbinguni ama peponi, paradise.
mbinguni.
Sasa huyu nimemuuliza mafundisho haya aliyasikia kwa Waislamu au aliyasikia na watu wasio kwa Waislamu wakielezana?
Mimi kwanza wacha nikwambie, mimi nimeoa katika nyumba ya Kiislamu. Bibi yangu baba yake ni Muislamu, unanielewa? Na tuna vitu ambavyo yeye hii Korani amesoma, si ndivyo? Akiwa mdogo akiendelea, na nikasikia ya hata mi kumuoa ilikuwa kama kukorofishana kidogo. Nikaambia wazazi wake, kama mnaona mimi niingie kwa Uislamu siwe, kama ni hivyo chukueni mtoto wenyu mkaende na yeye. Na already msichana mwenyewe alikuwa amepata mimba, na ikabidi juu ya mimba waseme hapana, sisi hatuwezi leo huyu msichana, wewe chukua tu msichana ukaende. Juu mimi let's say mimi si ni Mkristo na mimi naoa mtoto Muislamu, intakana akuje afuate dini yangu ama mimi nifuate dini yake?
Unatakiwa nyinyi kwanza, si mnasema mkija pamoja inakuwa mwili mmoja. Sasa huu mwili mmoja unatakiwa uwe na imani moja. Unaona eh? Iwe ni imani moja, na imani hii inatakiwa tuiangalie ni imani gani sahihi kati ya Ukristo wako na huyu aliyekuja mkawa kitu kimoja na Uislamu wake. Mnaangalia sasa, lazima mkae mjiulize, ni dini yangu au ni yako sahihi? Mkiona maandiko yanasema ni Uislamu, mfuate Uislamu. Mkiona maandiko yanasema ni Ukristo, mfuate Ukristo. Lakini kwa bahati mbaya mpaka leo, tangu dunia imeumbwa mpaka leo, andiko kwamba Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu bado halipo. Hata Biblia haijaandikwa. Haijaandikwa kusema kweli, marafiki zangu. Kama yupo mtu atatoa, yuko free. Sasa wewe kwanza ulifanya vibaya sana. Ukristo unaruhusu kumtia binti ya mtu mimba bila kuoa?
Eh? Wacha nikwambie, ilikuwa ni kama bahati mbaya na ikafanyika venye ilifanyika. Na ndugu yangu,
Wewe subiri, subiri.
nikisoma Bible yetu inatuambia, mimi nikisoma maandiko inasema Waislamu Yesu wakati nani alizaliwa, ilisemekana Mungu aliwaambia Isaac, utazaa Abrahamu utazaa mtoto, lakini Abrahamu hakutaka kusikia. Ndivyo hivyo bibi yake akamwambia, hapana, mimi jumi ni tasa, enda ukachukue maidi wangu ukazae naye mtoto. Hivyo ndio alisema, enda uchukue maidi wako mzae naye mtoto. Ndio maana Waislamu wakakuja. Lakini mtoto ambaye Mungu alikuwa ana promise Abrahamu alikuwa mtoto ambaye ni Isaac, ambaye sasa saa hii ndio Wakristo tunafuata hiyo njia. Hawa ni wale watoto walizaliwa Kiaramu.
Tulia hapo, tulia. Nafikiri mshaona swali nimemuuliza, lakini ameshafungua, amehepa na ameanza mada. Sikiza, na ameanza mada mpya. Hiyo mada tutaingia mambo ya Ismaili na Isaka, tutakuja hapo. Lakini huyu nimemuuliza, Ukristo unamruhusu kumtia binti ya watu mimba bila ndoa? Akasema bahati mbaya. Sasa hii bahati mbaya, subiri. Bahati mbaya ilikuwa wewe kufungua zipu, bahati mbaya ilikuwa wewe kumtumia fare, bahati mbaya ilikuwa wewe kwenda kumpeleka lodging, au bahati mbaya ilikuwa kumpeleka nyumbani, au ilikuwa nini? Ilikuwa bahati mbaya.
Ndugu yangu, hata mimi ngoja
Hawa wanakuambia ujibu swali.
kuja ongee, sijakwama hapa, kuja ongee.
Bahati mbaya ilikuwa nini? Maana hiki kitendo, subiri, subiri. Hii mimba, wewe subiri, subiri.
Nimesema nimekwama, kuja ongee.
Mpaka mimba ipatikane, kuna kazi iliendelea. Kuna process. Either alituma fare, kwanza alitongoza, akakubaliwa, akatuma fare, binti akakubali kuja, labda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukakubaliwa, ukaenda, ukampeleka sehemu mlioenda, mguu mosi, mguu pili, mpaka bahati mbaya bado unaenda tu. Bahati mbaya, bahati mbaya. Unajua sio kama kugongwa na gari, inasema ajali ni bahati mbaya, alienda kuvuka tu pu. Sasa wewe ulichokifanya sio vizuri. Inatakiwa wewe sasa usilimu, mfunge ndoa vizuri, muishi vizuri. Kwa sababu dini ya haki ni Uislamu, unyenyekevu. Sasa wewe, mimi nimemaliza hiyo. Hata sitaki kujua mliendaendaje mpaka mimba kaingia. Hapa tuko watu wazima. Wewe umekuja ukaanza kusema Waislamu wametokana na mwanaharamu. Sijui maneno hayo ulitoa wapi kwamba labda Nabii Ismaili ni mwanaharamu. Naona mwangazo umeisha kidogo. Sasa wacha tuonane vizuri. Sasa kwa mujibu wa Uislamu, Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Tena ana cheo kwa Mwenyezi Mungu, ni rafiki wa Mwenyezi Mungu.
Kweli
Leo president akisema, ulisema unaitwa nani?
Atema
Atema. Kwa mfano leo president wa Kenya aseme Atema ni rafiki yangu kwa TV, huo usiku utalala kweli wewe?
hawezi lala.
Kwa nini?
Unajua sasa mambo itakuwa mzuri kwako.
Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ananadi, anasema Ibrahimu rafiki yangu. Si ni kweli? Ndani ya Qur'ani ameitwa hivyo rafiki wa Mwenyezi Mungu. Ndani ya Biblia ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukaja na maneno kwamba eti aliambiwa chukua maid ukazae naye. Ibrahimu hawezi kufanya mambo kama hayo. Hiyo Biblia iko wapi? Hebu fungua kitabu cha Mwanzo 12 12:1 hapo. 12 Umefika? Nataka nani atasoma? Ni wewe ama ni yeye? Atema, utasoma eh?
Hakuna shida.
Mpe ana sauti kubwa.
Haya.
12, Mwanzo 12 anza 1.
Haya, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Tunaelewana vizuri? Kitu cha kwanza Abrahamu anaambiwa hama, toka katika nchi yako, kisha aende katika nchi atakayoonyeshwa. Na baadaye anaambiwa nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki. Endelea.
Haya. Nami nitawabariki wakubarikio.
Mimi Mwenyezi Mungu nitawabariki wakubarikio. Kwa hivyo wewe ukimiminia baraka Ibrahimu, ukamnena maneno mazuri, ukambariki kwa kinywa chako, Mwenyezi Mungu atakubariki.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Wanaosema huyu kazini rafiki ya Mungu ni mbaya, alichukua binti ya Meidi akabaka akapata mtoto wa haramu, hawa namlaani nabii, watafanywa nini?
Hapana.
Tunazungumzia rafiki wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisikia rafiki yake anazungumziwa vibaya anaweza akakasirika. Si ni kweli?
Akakulaani. Kwa hivyo wanaomzungumzia vibaya, wanaomlaani Nabii Ibrahimu watafanywa nini?
Mi hiyo sisemi.
Sawa, si imeeleweka? Imeeleweka. 16:4, 16:4. Sasa twende pale. Je, alichukua maidi?
16 Basi akamuingilia 4 si ndio hii?
Soma 16:4.
Basi akamuingilia Hajiri
Anza 1, 16:1.
moja. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mchakazi
Misri, Mumisri.
Misiri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mchakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajira Misri mchakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Awe ongeza sauti, awe.
Mkewe.
Ha?
Awe mkewe.
Kwa hivyo sasa amegraduate, ametoka katika umeidi, amekuwa nani?
Bibi yake.
Ndio maana Ibrahimu akaingilia mke wake wa pili aitwaye Hajiri, akamzalia mtoto anaitwa nani? Ismaili. Sasa huyu Ismaili, soma habari zake katika 17, twende mstari wa 19, hiyo hiyo Mwanzo.
17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Ndio?
Mimi nitakuzitisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim.
Sawa, subiri.
Yaani
Ukisikia Ibrahimu anakuwa sana sana ni watu wa imani gani? Umeanza 17, umeanza 17:1, ni sawa kabisa. Lakini nataka twende mpaka 19 na 20.
Ibrahim,
Ukisikia Ibrahim, huyu ni Ibrahim, ni mtu wa imani gani?
tofauti ya Abrahamu na Ibrahim, si hiyo ni wameongeza tu HIMU.
Ukisikia huyu ni okay, Abraham. Kawaida wanakuwa watu wa dini gani?
Abraham. Wakristo
Ukisikia Ibrahim,
hao ni Waislamu.
hapa ameambiwa uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Akaambiwa kuanzia leo wewe hautaitwa tena Abraham, utakuwa jina lako ni
Haya, Ibrahim.
Asante. Enda verse 19 sasa. Enda 19.
Haya. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu akiwa
Umebadilisha, sijakwambia uende chapter 19. Hii tulikuwa tunasoma uende verse 19.
verse 19.
Verse 19.
Oh, ndio hii hapa. Oh.
Unajua nyinyi mnabagua.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
Ndio.
Unasikia?
Sawa. Si nataka nimfurahishe kidogo.
Haya, Isaka. Nami nitafanya
Agano langu.
nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Ndio.
Na kwa habari za Ishmaeli,
Yule ambaye mnasema mwanaharamu nyinyi.
huyu ni haramu.
Nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nita sana sana, atazaa maseyedi 10.
Ukisikia masaidi yani ni kama mabwana. Yani watakuwa ni masters. Unasikia saidi ni bwana kwa lugha ya Kiarabu. Saidi kama vile mister, mamista wangapi?
Said 15.
12.
10.
Alafu wewe subiri, unajua unaweza kuwa labda hujawahi kunywa pombe kama ulivyotuambia, lakini unatumia mogoka.
Sijai. Mimi nikwambie tangu nizaliwe pombe, sigara, nini sijai. Niko mimi niko
Anakuaga tu hivyo machachari. Sawa, okay, sawa. Mzuri tu. Mzuri, ni siasa ndio imemuingia. Huu ni wa bunge la mwananchi. Sawa. Sawa, tunaenda vizuri tu, tunaenda vizuri. Kwa hivyo hapa tulikuwa tunasema na kwa habari za Ismaili nimefanya nini? Hapa 20.
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamuongeza sana sana.
Nataka tusubiri hapo kwanza ili tupate point. Unajua watu wengi husoma Biblia kama vile hata gazeti haisomwi hivyo. Lazima uzingatie kila neno ambalo unaliona katika maandiko. Mwenyezi Mungu ndiye anamwambia Ibrahimu, na kwa habari za Ishmaeli ama Ismaili, vile alivyoitwa kwenye Quran Ismaili, hapo ni Ishmaili, inalingana tu umetoka wapi. Kwa habari za Ismaili nimekusikia, si ndio? Zimesema hivyo. Ni Mwenyezi Mungu anaongea na Ibrahimu. Kumbe Ibrahim kuna dua fulani ama maombi fulani alimwomba Mwenyezi Mungu, hasa ndo anarudishiwa, anaambiwa nimekusikia. Kwa habari za mtoto yupi? Ismaili. Hasa nitamfanyaje? Anajibiwa yale maombi aliyoyaomba. Nitamzidisha na nitamfanya kuwa nini? Hebu wasomee wasikie. Huyu ni Ismaili mnayosema mwanaharamu nyinyi, sio maandiko. Wewe na wenzako. Soma andiko. Ni yeye peke yake, ni sawa kabisa.
Kwani wewe si ni Mkristo? Umesoma hii vitu. Abwe nani Ishmael ni mtoto ambaye alikuwa
Sasa subiri, wewe soma hapo.
haya namba
20.
20. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki,
Yaani hayo maombi yako ya kumbariki huyu mtoto nimembariki. Yaani nimekusikia, nimembariki.
nimemzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
Nitamuongeza sana sana. Ni Ismaili huyo. Hizi baraka hizi anamiminiwa Ismaili. Nitamuongeza sana sana. Na amebarikiwa, hajalaaniwa.
Ndio maana mafuta iko huko.
Kumbe wanaanza kuona sasa.
Papa.
Haya, njoo. Tuendelee, tuendelee.
Haya. Alafu anaanza kusema
Yaani unajua huyu anaona ukweli pole pole. Hapa Kenya tuko na mito. Subiri. Kenya tuna mito. Siku na nyesha nyeshaga kidogo kidogo. Mvua ikipotea si bado tunabaki na mito. Lakini sasa watu wanapewa chakula cha msaada. Kuna njaa mbaya sana. Saudi Arabia ni jangwa. Sehemu zingine wacha hapa mchanga, nafikiri umeona tu mchanga, milima ya michanga. Umewahi kusikia na Qatar, ukienda Dubai, ukienda Bahrain, ukienda mpaka Yemen, sehemu zingine ni desert. Umewahi kusikia wanapelekewa msaada wa chakula ati hakujanyesha?
sijasikia lakini nimesikia hapa Garissa.
Asante. Endelea, endelea. Garissa ni Kenya. Garissa. Subiri, tuendelee.
Haya. Haya.
Nimembariki.
Haya, atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Ndio. Taifa kuu ni kwa nani?
Ishmael.
Tuendelee.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka.
Imara. Sawa kabisa. Kuna agano ambalo limefanywa kwa Isaka, lakini aliahidiwa kuwa taifa kubwa na kwamba Ibrahim kwanza kule tulipoanza kule kwenye 12 kwamba nitambariki akubarikio, nitamlaani akulaanie, nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Ile ahadi aliyoahidiwa pale imekuja kutimia kupitia mtoto yupi? Kuzidishwa sana sana.
Ishmael, lakini niko na swali.
Usiweke lakini kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Niko na swali.
Kabla ya kuweka swali na lakini, aliahidiwa nitamzidisha, nitamfanya baba wa mataifa ni nani?
Ishmael.
Leo Waarabu wameenea katika nchi nyingi sana. Hao Waarabu hao unawasema wewe. Ukiangalia hii Afrika yetu, North Africa ni ya watu gani?
Waislamu
Watu wenye asili gani?
ya Kiarabu.
Enda Saudi Arabia yote, nchi ngapi? Kuna ukienda wapi? Ukienda Saudi Arabia, ukienda Yemen, ukienda Oman, ukienda Misri, huku kwetu Afrika, pita hivyo mpaka kule Morocco. Hao wote ni asili ya Kiarabu, mpaka hapa wengine hapa Afrika hapa hapa mpaka Mombasa. Umeona vile walivyokuwa taifa kubwa,
Nimeona
sawa. Lakini huyo nyinyi mnaodai kwamba mnamfuata ambaye ni Isaka, wana nchi ngapi Wayahudi ambazo wanakaa?
Isaka ni mingi,
Taja
US wako huko, ya Kiyahudi, Israel.
nchi ya Kiyahudi, nchi ya Kiyahudi, eh?
Israel
Israel, unajua Kenya inaingia mara ngapi?
eh?
Hiyo nchi ya Israel ukileta Kenya inaweza ingia mara ngapi? Unajua?
Mara tatu hivi.
Kwa taarifa yako, hata Kajiado County ni kubwa kuliko hiyo Israeli.
Ni ndogo.
Kajiado County ama Marsabit ni kubwa kuliko Israeli.
Ni kubwa. Kwa hivyo ni ndogo.
Na mimi
Kwa hivyo ni kanchi kadogo.
Kwa sababu aliahidiwa ahadi ya Ibrahimu, nitakuzidisha na uwe taifa kuu, ni kupitia huyu Ismail ambaye ndiye firstborn wa Nabii Ibrahim.
nakuuliza swali kulingana na kitabu yetu Mungu, na ndivyo hivyo Israel ijaishindwa vita yote. Waislamu mumejaribu kupiga hiyo nchi, lakini bado imesimama. Ukienda Pentagon ya US lazima Waisraeli wakuwe katika ile kikao, na ndivyo hivyo wa US, na ndivyo hivyo wao ndio superpower. Walikuja hapa nini wakawapiga.
Alafu subiri kwanza. Wewe subiri, subiri kwanza. Wewe nimeona sasa. Huyu unajua ni kidogo, naona kidogo unajua ni mwanasiasa. Ashaanza kutoka kwenye mada ya msingi, ameingia mpaka Pentagon. Hiyo unaenda political sasa.
Sio political.
Subiri, unaenda political. Nataka vitu ambavyo vimeandikwa katika Qur'ani na Biblia.
Na katika Biblia, Bible inasema hakuna siku, na ndivyo hivyo Mungu akatoa Waisraeli akawaambia hakuna siku Waisraeli wataweza kupiga.
Mambo ya Pentagon, subiri, subiri kwanza. Hebu kwanza wasome hapo maneno hayo. Subiri, subiri, subiri. Soma hapo hayo maneno, usiwadanganye watu.
We, sasa mi Biblia sijui, lakini tuna mahali
Sawa, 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 sawa.
mimi najua
Wacha nikwambie. Unajua hiyo mnasema imeandikwa kama ushabiki ni kwa sababu ya labda, subiri, unajua ukiwa na chuki kama tunashindana Muislamu na Mkristo, ukija kwa fikra hiyo kwamba tunashindana, chochote nitasema utaona ni upuzi, na chochote Mkristo atasema hata kama ni upuzi mtamshabikia, sababu tuko ushindani.
imeandikwa
Hapa tukuja kushindana, tumekuja kufundishana, si ni kweli?
ndivyo
Sasa ukiingia kwenye maandiko utaona kwamba hawa mataifa mawili Waisraeli na Waarabu wameishi pamoja kwa siku nyingi sana sana, lakini hujasikia hawa Waarabu kwamba labda watoto wa Ismaili walikuja wakashikwa wakapelekwa mateka. Hawa Waisraeli wenzako hao unawatetea wameenda Babeli kama mateka, sawa? Uhamishoni walienda, walitumikishwa.
walienda,
Anataka kuweka lakini Sawa, walipelekwa uhamishoni.
walipelekwa, lakini
Wasubiri pole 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 pole. Je, walipelekwa Misri wakatumikishwa?
walitumikishwa, walipigwa na Mungu akasema ndio siku ya mwisho kupigwa viboko na wapeleka nchi ambayo hakuna mtu ataweza kuwashinda.
Walikula viboko?
Na ndio hivyo tunawaona bado wako huko, na ni kadogo, lakini huwezi kamaliza.
Sasa mimi sitaki kuingilia siasa, sitaki kuingilia siasa, mambo ya vita na nini ambayo tunaona CNN, labda Al Jazeera na kwingineko ama BBC. Sitaki tuende huko sana, kwa sababu kwanza Uislamu sisi dini yetu ni amani, na vitu ambavyo wale watu wako kwenye sehemu moja wakipigana, hata Kenya sisi tunapigana mifugo, wengine wanaiba mifugo, sijui wengine sijui wamefanya nini, tunatandikana, alafu bado tunaambiwa sisi ni wa Kenya, alafu tunaelewana. So hata hawa tunaambiwa waelewane, Sababu wanaishi katika nchi moja. Ukienda Yerusalemu kuna msikiti mkubwa pale katikati, na kunaishi Wayahudi, kunaishi Waislamu na vile vile baadhi ya Wakristo wachache sana. Lakini ile nchi kwanza unayoitetea wewe sio Wakristo. Wale wanaitwa, wana dini inaitwa Judaism. Hao Wayahudi hao. Wayahudi. Ukristo kwanza hawautambui. So usiwatetee sana.
Niko na swali.
Afadhali utetee Muislamu kwa sababu Muislamu ni rafiki yako kidogo.
Niko na swali.
Hebu shika, nani atanishikia? Abdallah, shika hapa.
Niko na swali ndugu yangu.
Utaniuliza
Na ningependa unieleze juu mimi najua Yesu ambaye mimi naabudu alitoka katika uzao wa Abrahamu.
tunamwabudu Yesu?
Sijaabudu Yesu.
Ha? Ati Yesu ndiye nani?
Si ndio Mungu?
Oh, Yesu ndiye Mungu.
We have three Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. That is what we know. That is what we believe on.
Mpe huyu. Hebu chukua Biblia.
This
Hebu toa hiyo Trinity, hebu itoe hapo tuone.
Si Trinity, John 14. Tulia. John 14. Acha nikufungulie. Acha nikufungulie.
Acha wakusaidie, naona kama uelewi, si ndio?
Si ni New Testament.
Andiko gani inasema Trinity?
John 14.
John 14 ngapi?
Iko huko.
John 1:1, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Exactly. Yeah.
Hapo kuna Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mtakatifu.
Iko?
Wacha some.
Acha nikusaidie nikufungua. John 1:1 hapa.
Mimi si nini.
Fungo hiyo najua John 14.
Acha nifungue ingine.
Unataka andiko linasemaje?
John 14.
John 14 ngapi?
Ndio hiyo.
Ndio amekapata.
Yes.
14 ngapi? Waambie ngapi?
Yesu akawaambia John 14:6.
Aona, subiri. 14:6. Yesu akamwambia mimi ndimi kweli.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila. Sasa hapo kuna Mungu Baba.
Sasa tunapitia kwa Yesu ndo tuende kwa Mungu. Mimi sija.
Oh, wewe hata unanisaidia sasa. Huyu tena ametubadilisha tena kule tulikuwa tumeelekea. Wewe unasema unamwabudu nani?
Mi naamini God the Father
Jibu swali, jibu swali. Unaabudu nani?
na naabudu Mungu, na Mungu Yesu alikuja kwa wanini ya binadamu.
Swali ni hivi, unajua usinichanganye, mimi ni mwanafunzi wako sasa. Wewe unamwabudu Yesu au Mungu?
Naabudu wote, sababu ni kitu moja,
Wangapi? Tunaabudu wangapi?
wote wote ni Mungu.
Wangapi? Wangapi? Hao wote wangapi?
Watatu.
Rafiki yangu wa jana, njoo hapa Joseph. Joseph. Joseph, njoo, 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 njoo. Nimekukumbuka Joseph.
Ja Bwana.
Nimekukumbuka vizuri.
Iko Mungu tatu. Ngoja nitoe kofia kwanza.
So ndo tukuone.
Kulingana na Biblia sisi hatuendangi kwa kanisa tukiwa tumevaa hii.
Kwa nini hamwendi nayo?
Heshima, heshima.
Heshima, tunaheshimu Mungu.
Wapi mliambiwa heshima ni kuvaa kofia?
Yaani kama tunaomba inasemekana una neno.
Nani alisema? Ni pasta ama ni Biblia?
Si ni Biblia. Si pastor.
Ni heshima eh? Sasa huyu nataka tutaangalia kama ni heshima, lakini sio pointi yetu saa hizi eh? Asante sana.
Tuingie kwa mada, tuingie kwa.
Haya, turudi kwenye pointi.
Mwalimu, tufanye hivi, songe nje kando kidogo, hii ni barabara.
Kuna vumbi sana hapa. Njooni hapa kando. Njooni hapa kando. Tutahama tu kama wana wa Israeli. Utauliza.
Chronicles kwa Kiswahili.
Chronicles nyakati. Haya, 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 haya.
Haya, panueni kiwanja.
Yuko wapi huyo rafiki yangu? Yuko hapa eh?
Niko hapa.
Haya. Sasa wewe unamwabudu nani? Yesu ama Mungu?
Mimi naabudu Mungu kupitia Yesu,
Oh. So wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu lakini unapitia kwa Yesu.
si ndio?
Wakatoliki na wao wanamwabudu Mungu lakini kwanza wanapita kwa Mariamu, Mariamu anaenda kwa Yesu, Yesu anaenda kwa Mungu.
Hiyo maombi si itachoka?
Hiyo kulingana na imani yao iko tu sawa.
Niko sawa. Lakini anayestahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Sasa sikiliza Yesu anavyosema, eh? Sikiliza Yesu anavyosema. Hebu kwanza msomee. Wewe ndio utasoma ama ni yeye?
Wacha asome.
Kwenye Biblia yenu kwanza, sijui Qur'ani. Unajua nyinyi mnasema mtaki kusikia Qur'ani, lakini wacha kwanza niwapige maandiko kidogo ya Qur'ani, alafu tunarudi huko kwenye Biblia. Yesu habari zake pia ziko hapa kwenye kitabu cha Qur'ani. Na alipokuwa anafundisha wanafunzi wake pamoja na wana wa Israeli, aliwaambia msimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Habari hizo ziko ndani ya Qur'ani. Qur'ani 3 aya 51, 52 imeelezea maneno haya. Wacha tufike pale. Aya. Ama tuanze hapa, ni ndefu. Unaweza anza 45 tujue tunazungumzia nani, alafu ndo tuende kwenye pointi ya 51. Wewe ndo utasoma eh?
We soma tu.
Nisome. Aya, sikizeni.
Kiswahili soma. Kama ingekuwa English ingekuwa afadhali.
Alafu wewe ni kutoka pande ile nyingine Lakeside au English, huko ndo English inatembea vizuri.
Yeah. Ah, sisemi kitu.
Sawa. Okay, ninasema hivi, bismillahir rahmanir rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye, yani huyo Yesu, atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Huyo Yesu ni katika watu.
Wema.
Yesu ni
Endelea tu.
mtu.
Ni mtu ametoka kwa watu wema.
Ya? Aya, inaendelea. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nawaponyesha vipofu na wenye mabalanga, mnasema ukoma, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Si Yesu alifufua baadhi ya waliokufa?
Kweli.
Qurani. Na nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoviweka akiba katika nyumba zenu. Yaani Yesu anakwambia wewe, najua una ugali pale nyumbani, utakula lakini utabakisha sukuma wiki, utakula kesho. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa eh? Labda hivyo ni mfano tu nimetoa. Kisha naendelea kusema hivi, bila shaka katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wa kuamini. 50 nasema, na nitakuwa msadikishaji wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Msadikishaji ni mwenye kuconfirm kwamba haya ni ya kweli. Mwenyezi Mungu alimfunulia Musa Taurati, Yesu alikuja kuconfirm. Na ndio maana hata akijaribiwa na wana wa Israeli, Mayahudi, Mafarisayo, alikuwa anaambia sheria inasemaje, ana confirm katika sheria ya Musa. Kisha naendelea kusema hivi, na nimekuja ili nikuhalalisheni baadhi ya yale mlioharamishiwa, na nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini. Mumche Mwenyezi Mungu alafu mnitii mimi Yesu. Kama vile nyinyi mnataka kunitolea katika ile 14:6 Yohana, ukianza 1, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na nani?
Na Mungu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na ni mimi. Mimi Yesu mniamini. Mnamwamini Mungu, basi na mimi pia mniamini. Ndio hivi hivi Qur'ani inavyosema, aliwaambia wana wa Israeli, mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu. Kumbukeni pale alipoulizwa katika Marko 12:28, mtu mmoja mkubwa alimkujia Yesu akamuuliza, katika amri zote ni gani iliyo kubwa ama ya kwanza ni gani? Yesu anamwambia, sikizeni ye Israeli, ya kwanza ni hii, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu. Unaweza ukasoma, tusome ama tu mtaniamini hivyo ndivyo ilivyoandikwa?
Hiyo ni kweli, imeandikwa hivyo.
Ni kweli? Okay, sawa. So Qur'ani inazidi kusema hivi, aya ya mwisho ile ambayo nilikuwa nakusudia kusoma.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu. Na ndio maana nyinyi mnasema Yesu alisema anaenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Hii ndiyo njia, basi muabuduni. Basi muabuduni. Nani? Huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Yesu anaambia muabuduni huyo. Tukiendelea kusoma hapa, nataka ufungue Mathayo 4:10. Matthew 4:10, wakusaidie kufungua ili uangalie maneno haya ninayosema hapa kama yapo hapo. Hii ndiyo njia iliyonyooka. This is the straight path. Natoa andiko lingine. Ukiona straight path, hii ndiyo njia iliyonyooka. Njia ipi? Hiyo ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwabudu pasina kumshirikisha. Usiwe na miungu wawili isipokuwa Mungu mmoja tu. Wana wa Israeli wanaambiwa na Mwenyezi Mungu, msiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, msivisujudie hivyo visanamu wala kuvitumikia. Mathayo 4:10. Haya, inaendelea kusema hivi, lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha. Ukisikia kujisalimisha, tumesilimu. Tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi yani kwa Mwenyezi Mungu tumesilimu. Hivyo ndivyo maana yake. Hebu wasomea 4:10 Mathayo.
Ndiyo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia,
nenda zako Shetani,
kwa maana
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu ndiye anasema hapo. Anasema imeandikwa, sio ni ati nafikiria, imeandikwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye.
Peke yake.
Mbona hapo sauti inakuwa volume iko chini?
Mimi swali ni kunayo.
Kwanza hapo umwabudu yeye.
Unajua for the start.
Kwanza tuelewane.
Ni sawa.
Yesu anasema, subiri, usiwe mbishi, usiwe mbishi.
Shida wa Kristo iko
Tunaendelea vizuri. Nimekusomea Qur'ani, mmesikiliza vizuri. Tumeenda kwenye Bible tena umeanza sauti inaanza kupungua. Yesu anasema msujudie, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye
peke yake.
peke yake. Hasa leta lakini, maana nyinyi la kwa lakini na waheshimu.
Mi nasema hivi, unaona katika Kristo, hawa Wakristo wanaamini Bible pia wanatumia Biblia. Lakini swali ni mbona nyinyi Waislamu nyinyi bado mko na nini za Bible ilhali Wakristo hawana nini ya Qurani kwa hapa?
Kwanza nikujibu hivi.
Nini yenyu ni nini? Ajenda yenyu ni nini? Kumaliza Ukristianity ama ni nini?
Kwa sababu maneno uliyoona hapa yako ndani ya Biblia, ama unakusudia nini?
Iko kwa Biblia, sikatai. Umeona Biblia imeandikwa kwa Quran? Kuna mahali
Sasa itaandikwaje? Subiri kwanza. Hii Qur'ani, unaona hii Qur'ani? Hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola Mwenyezi Mungu. Ngoja nikupe andiko. Qur'ani 40. Alafu unaona kumeadhiniwa. Leo nataka twende msikitini. Kwa hivyo nani huyo anaongea hivyo huko nyuma? Kuna mtu amedanganywa hapa ama tunasoma maandiko kama yalivyoandikwa?
Vile ameandikwa.
Si vile imeandikwa? Barikiwe sana. Tena mnajisomea wenyewe. Mimi hata mimi usipendi kusomea mtu. Napenda nikisoma Kiswahili hiki.
Unajua shida tuwezi soma hii tuelewi. Eh?
Kiswahili hiki.
hizi
Iko na translation.
Iko na verse kwa hii Biblia yetu.
mtu atajua ni nini imeandikwa hizi.
Iko ukifungua hapa tufungua hapa zinapatana.
Kuna zingine zinapatana na kuna zingine hazipatani kwa sababu ametiatia mkono huko.
Sasa unajua sisi ukisomea hii, ukisomea tuwezi amini sana maana sisi wa hii dini. Ukisomea kuna sisi wa
Si ndio maana nimekuja ndo muamini. Nikufundishe uamini. Utaaminiaje kitu ambacho hujui?
Hebu somea 40 nilikuwa nataka kusomea, somea 40.
Sasa okay, 40. Hii ni 40 eh? Hii ni 39, hii ni 40. Hebu soma verse 2 inasemaje?
Verse 2.
Kuteremshwa
Kuteremshwa kwa kitabu hiki
hiki kunatokana.
kunatokana kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye kujua.
Kwa hivyo uteremsho wa kitabu hiki cha Qur'ani umetoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ameteremsha. Ukisema sisi tumeleta maneno ya Biblia kumaliza, maneno ya Biblia ndani ya Qur'ani, sio kweli. Hiyo Biblia hiyo, ukisikia neno Biblia manake ni library, ni mkusanyiko wa vitabu. Na vitabu hivi pia wamenukuu kwenye vitabu vya manabii. Nabii Musa alipewa Taurati, wakaenda wakatafuta tafuta huko, Wakakosa Torati original, wakaja na kitu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ikaandikwa, ikawekwa wapi? Kwenye Biblia. Alafu Yesu alipokuja duniani aliwaambia watu katika Marko 1:14, tubuni na kuiamini Injili. Lakini baada ya Yesu kuondoka zikaandikwa Injili nyingi. Mathayo akaja na yake, Marko akaja na yake, Luka akaandika yake, Yohana akaandika yake, na kuna zingine ambazo pia zilikataliwa, kama mwingine anaitwa nani? Umezisikia? Barnaba. Umewahi kusikia gospel ya Barnaba? Eko?
Sijaisikia.
Hujasikia, lakini tafuteni, haiko hapa, hakuna hapa. Na kuna vitabu vingi ambavyo vimetolewa hapa, havipo, lakini vimetajwa humu. Kuna vitabu vingi, lakini sababu ya muda sitaweza kuvinukuu saizi. Lakini kwa tukirudi kwenye pointi ya msingi, anayestahili kuabudiwa kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Maneno ya Yesu ndani ya Biblia anasema anayestahili kuabudiwa ni nani?
Ni yeye Mwenyezi Mungu.
Yesu mwenyewe. Hebu fungua 6:12 tumalize. 6:12 Luka. 6:12 Luka, naomba tufunguke kidogo, tufunguke kidogo kidogo. Umefika kwenye Luka 6:12. Tuende kabisa, wamepita. Luka huku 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 huku. 12 6:12 6:12 Luka
Ndio.
6:12 nasemaje? Ikawa
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
aliondoka.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Nani huyo?
Yesu.
Alikuwa anamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Na wewe unatakiwa muombe nani?
Mwenyezi Mungu huyo.
Sio nani?
Sio mtu.
Sio mtu. Barikiweni sana. Najua maswali ni mengi.
Hapana, hata Yesu anaabudiwa.
Subirini kidogo.
Yesu anaabudiwa.
Anaabudiwa ni kweli, lakini haufai kumwabudu. Ukimwabudu motoni unaenda.
Hapo nakupinga.
Unajua, hebu naomba tufungue kidogo. Sasa unajua ukisema tufungue kidogo, nafasi tupate hewa. Mimi namaliza na wewe. Naomba msiniweke sana niliweze kuenda kuswali. Sawa? Unajua nyinyi hamtaki kuswali. Na Waislamu lazima tuswali. Yesu alikuwa anaswali, nyinyi hamswali, nyinyi mnarukaruka mnaomba.
Sisi huomba.
Sasa ukiomba kila saa utashukuru lini kwa Mwenyezi Mungu uswali, umwabudu?
Kushukuru iko ndani, tushukuru hata
Wapi? Wewe nyinyi subiri. Kuswali lazima upeleke uso chini kama Yesu.
ai.
Yesu tumesoma hapo 4:10. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sisi piga magoti.
Lakini Biblia imesema nini? Hebu nifungulie Zaburi 95:6. Fungua.
Biblia pale inasema unaweza amini uombe, bora tu moyo yako umepea.
Fungua haraka haraka. Fungua haraka haraka. Unaona? Kitabu, subiri usiwe bora. Hebu fungua Zaburi 95. Fungua hapo. 95:6. 95:6. Nisaidie kufungua. Hii ni yenu hii. 95:6 inasemaje?
Njoni tuabudu, tusujudu.
Subirini. Usiwe na mkutano mwingine huko nyuma. Rudia tena pole pole, usitetemeke.
Njoni tuabudu,
Njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu. Tupige magoti,
Unaona? Sasa nyinyi mnapiga magoti, lakini Biblia inasema njooni tufanye nini?
tusujudu, tuabudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, si ndio?
Kwa hiyo sawa, nyinyi mnapiga magoti, sawa?
Ndio.
Mnasujudu.
Nanyi mpige magoti.
Biblia yenu inasema njooni tuabudu. Si ni kweli?
Ndio.
Si nasema
Tusujudu na tupige.
Ni kufanya hivyo? Hapana.
aje. Mnataka kusujudu ni kufanya hivi.
Si kuinamisha kichwa chini.
Hebu shika, Abdalla yuko wapi? Shika hapa.
Kusujudu ni kuinamisha kichwa chini.
Subiri kwanza, acha nikuonyeshe. Subiri. Hebu naomba tufunguke kidogo.
Nani
Niwaonyeshe namna ya kusujudu. Niwaonyeshe kusujudu. Ukitaka kujua maana ya kusujudu, hapa tumeona njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti. Si ndio imesema hivyo? Kuna vitu vimetajwa hapo. Sasa hebu nienda Nyakati wa Pili 7:3. Nyakati wa Pili 7:3. Nini maana ya kusujudu sasa? Uone vizuri. Usiseme mimi ndo nakwambia. Nyakati, mambo ya Nyakati wa kwanza hiyo, Nyakati wa Pili.
Nenda wa pili, hii ni wa pili. 7 7, enda 7 haraka haraka, maana giza inaingia, kumeadhiniwa, nataka kwenda kusali. 7, umefika 7. Soma 3. Sikizeni, sikizeni.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba. Wakafanya nini?
wakasujudu kifulifuli hata nchi ya sakafu, nchi sakafuni,
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni. Ni wapi?
chini.
Ha? Wakasujudu hata nchi, unaona wapi?
Hapana, hata utapiga magoti. Utapiga magoti unafanya hivi. Si lazima ulale.
Sijalala mimi, sijalala. Biblia inasema usichekwe na watu, wasikucheke maana umesoma. Wakasujudu hata nchi. Nchi ni wapi?
Hata hapa, hapa. Hata hapa kwa
Sakafuni, sawa.
ndio.
Kwa hivyo kusujudu kwako lazima uweke kichwa wapi?
Si hajasema kichwa.
Aya, unasujudu na nini? Unasujudu na magoti
Kichwa ishike hapa chini. Bana si baka ishike chini.
Si
ama unasujudu? Subiri.
unaweza inama tu.
Ama rafiki yangu, unasujudu kwa kisogo?
Si lazima upeleke kichwa chini. Unaweza inama tu hivi.
Okay, sawa. Kwa Mkristo, subiri. Kwa Mkristo, wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Haya, kwa Mkristo sio lazima usujudu, lakini kibibilia hawa walifanya nini?
Walipiga makofi na wakamboa ndondo.
Bow down.
Wakafika mpaka hata nchi. Ukisikia hata mpaka wapi?
Ingawa hajasema kichwa sakafuni.
Aya, yani
Wewe magoti kwa sakafuni tayari. Magoti kwa sakafuni.
Hapa watakucheka. Wakasujudu. Maandiko yanasema njooni tuabudu, tusujudu, tupiga magoti. Kwa hivyo kuna kupiga magoti na kuna kusujudu. Hawa utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba wakasujudu hata nchi sakafuni. Na lazima upige magoti ndio uweze kufikia kupeleka uso chini. Sasa wewe ukikataa, kataa kwa hiari yako. Lakini
Sakafuni.
sasa hiyo we ni Kiswahili.
Bow down.
Na ikisema hata nchi ni ufike mpaka chini. Unaona? Sasa hivi wewe ukiabudu, maandiko ni mengi, sikizeni. Nataka kwa faida. Wewe ndio usome kwenye kamusi. Kwa faida yenu. Angalia. Kuna kwa mfano Nabii Ibrahim, baba yetu wa imani, baba yetu wa imani 17:2-3 Mwanzo alisujudu. Musa alipewa Taurati. Ukisoma 34:8 kutoka Exodus 34:8 akasujudu. Ukienda kwenye Yoshua 7 ngapi, Yoshua akasujudu. Ukienda kwa Yesu 26:39 Mathayo, Yesu akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli akaomba. Hawa wana wa Israeli wamesujudu. Malaika huko mbinguni tunaambiwa pande zote za kiti cha enzi wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kaa na tafsiri yako ya kukaa hivi ndio kusujudu, usiende nchi, wewe usiende nchi. Unaona? Kuna kuinama na kuna kusujudu. Sasa nyinyi tatizo lenu tu mnaona shida kupeleka uso chini kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wakati manabii wote hata kwenye movie zenu za Yesu msalabani, Yesu anasujudu, anaenda chini anaomba. Si ni kweli?
Kweli, hiyo ni kweli.
So hapa nyinyi mmegawanyika.
Hii ni movie ndugu yangu.
Subiri, subiri.
Sema movie.
Hata maandiko.
Hiyo sio swali ya
Njoo kidogo, njoo. Njoo basi kidogo.
waje nikwambie.
Njoo.
Hiyo upande ya kuchuchudu mpaka nje sio kitu ya kupinga hapo. Mpaka chini unaficha uso wako chini, unamheshimu huyu.
Chini.
Hapo hakuna shida.
Na we ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Independent Holiness.
Ni Mkristo eh? Lakini umeona huyu anakataa.
Andiko linasema, andiko liko wazi.
Liko wazi.
Hatujasema
Unaona, subiri sasa. Lakini tatizo ni hivi, huyu hawezi kusujudu namna hiyo kwa sababu kanisani kwao.
hauelewi.
Subiri, wewe uenda kanisa wapi?
Sijapinga kwamba kusudi hivi nimesema kwamba hata kuna hivi kichwa chini inakubalika.
Kwenu kama inakubalika sawa. Lakini kimaandiko na mzee ni Mkristo anasema hii hata nchi sakafuni ni kuweka uso wapi?
Chini.
Kwenu kanisa lenu mpaka nchi.
Na andiko linasema wazi wazi ya mpaka nje.
Wewe mzee amekwambia na ni Mkristo sio Muislamu. Sasa ni hivi, Ni hivi. Wewe niambie hivi, kanisa lenu linaitwaje?
Eh?
Kanisa.
Ah, dini mimi sina kaza, mimi sina dini.
Na unatetea nini wewe sasa? Silimu. Silimu wewe sasa.
Mimi si dini, mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo. Ukristo sio nini?
Sio dini.
Kenya mmeanza kuelewa. Kenya, Wakenya wote wakielewa kwamba Ukristo sio dini, mtaacha hii kelele mingi mnatupigia. Sasa ni hivi. Subiri, amesema sio dini huyo. Sasa
Dini. Wewe mimi nasema kivyangu, hamjaelewa point. Amesema kanisa langu ni gani?
sawa. Huko kanisani kwenu. Kanisani kwenu. Subiri, sikizeni pointi, sikizeni pointi. Sikizeni pointi. Nisikizeni pointi. Sikizeni pointi. Ah, sawa. Sawa, sikizeni pointi eh. Sikizeni pointi. Ni hivi. Kanisani kwenu mnachanganyikana wanaume na wanawake.
Ndio.
Sasa kinachowasababisha hawa wasiweze kusujudu vizuri ni kwa sababu kwao wamechanganyikana kama mahindi na maharagwe kwenye githeri.
Hapo ni mbaya.
Sasa ni mbaya kwa sababu Jeni na ile miniskirt yake, na unajua amevimba vimba huku. Akisujudu ainame mbele yako wewe, ninavyokujua wewe, ninavyokuona wewe. Ainame kwanza mbele yako. Wewe utaweza kuinama nyuma yake?
Unafanya nyuma, kufanya nyuma yake.
Sasa unaona?
Kanisa ni kubwa.
Huwezi.
Kanisa ni kubwa na nyuma mwanamume kufanya nini?
Unajua mkiwa wengi kanisani alafu
Hapo ni ukweli. Unaona watu wako kwa kanisa.
ndio.
Pastor amesema tusijudu, tuamini kwa Mungu, tuombe. Sasa msichana ako mbele yako. Watu wana bow down. Utageuka huku ubow down ama unafaa uheshimu.
Alafu tena kitu kingine, kwenu kanisani kuna viti vingi sana, si ni kweli?
Ndio.
Ukienda kuinama hivi utagongwa kichwa ama utang'olewa meno na kiti. So kwetu msikitini sisi tunasujudu kwa sababu hakuna viti, kama vile Yesu alivyovitoa viti. Alikuta mnauzauza njiwa na kubadilishana fedha, akatoa viti na meza nje, akasema nyinyi mnaifanya nyumba ya Mwenyezi Mungu kuwa pango la wanyang'anyi, na imeandikwa itaitwa nyumba ya sala. Sisi tunaenda kusali, sio kuimbaimba. Tunaenda kusali, tunasujudu kwenye mkeka vizuri, huwezi kugongwa kichwa, unasujudu kwa raha zako. Karibuni msikitini, niwatembeze pale muone nyumba ya Yesu alivyokuwa na sujudu, mjionee. Nitakuja inshallah next week. Sasa hii wiki sitakuwa, lakini next week inshallah, ile wiki nyingine tutaendelea hapa. Tutaendelea. Wale ambao watakuwa kwa tayari tutachukua na hapa msikiti wowote nitawapeleka, msikiti wowote Kenya hii nitawapeleka. Tuende niwatembeze, mjionee vile tunaswali. Mkitaka kusilimu, mkitaka tupike mchele vile mnasema hapa nyuma, tutapika. Inshallah, twendeni nyumbani kwa amani na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sawa, asanteni, asanteni. Sogea tu ndo tuonekane vizuri. Naam, alhamdulillah, ni baada ya kipindi cha swala ya magharibi na kuna ndugu yetu moja hapa. Nimwite ndugu yetu kwa sababu kashapendezwa na imani na amependezwa na Uislamu na angependa kuwa Muislamu. Kwanza unaitwa nani brother?
Naitwa Paul.
Paulo.
Paul ya.
Na wewe ni Mkristo lakini umependezwa na Uislamu.
Mimi ni Mkristo. Ya.
So nataka kusilimu.
Ya.
Utarudia maneno ambayo nitakwambia. Kwanza fanya hivi, kidole cha shahada namna hiyo, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi
kutamka kwa ulimi ya kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndo kuwa Muislamu. Mambo ya kupigwa sijui bakora, sijui kupigwa nazi, sijui nini, propaganda, porojo, hizo sisi hatufuati. Uislamu ni imani kama ulivyotamka. Sasa wewe kilichobaki ni kujifunza Uislamu. Msikitini pale unaenda na imamu atakufundisha, na tutakufanya mpango upate vitabu vya Kiislamu uweze kujisomea, uweze kuelewa mwenyewe. Sawa, Uislamu ni kusoma. Sasa kuna jina labda limekupendezea katika Uislamu wewe?
Hapana, sizijui.
Mimi nakupa jina Hassan.
Hassan, okay.
Hassan, jina lingine unaitwa nani?
David.
David. Sasa David si ni Daudi? Kuna haja gani uitwe Hassan wakati David ni huyo huyo Daudi na ni Muislamu? Uko sawa na Daudi?
Yani.
Sawa kabisa. Kwa hivyo wewe sasa ni kuanza kwenda msikitini inshallah. Mpenzi mtazamaji, ashakuwa Muislamu rafiki yetu, ni ndugu yetu katika imani, na cha msingi hawa watu wanaosilimu tunatakiwa tuwa support na tuwape elimu ya kutosha ya kujielewa katika dini yao inshallah. Bila tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.